Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Iringa limemkamata kada wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Vitus Nkuna kwa kusababisha ajali mnamo Septemba 30 mwaka 2024. Kamanda wa polisi SACP Alani Bukumbi ameeleza kuwa Nkuna alikuwa anaendesha gari akiwa kiwango kikubwa cha ulevi, hali iliyosababisha kugonga gari la kampuni la Kings. Hata hivyo, kupitia ukurasa wake wa Twitter siku ya Jumatatu, Nkuna alidai kushambuliwa na watu wasiojulikana. Nikinukuu hapa ambacho amekisema, sema nimeshambuliwa na watu wasiojulikana nikiwa barabarani hapa Iringa. Aliongeza kuwa baada ya kufika kituo cha polisi, viongozi wa Chadema walifika kumuunga mkono. Tunatoa taarifa kutoka kituo kikuu cha polisi Iringa na elekea kwangu, kesho tutajua nani alikuwa anataka kunikamata barabarani usiku huu kwa kunizuia mbele na nyuma. Tunaujuza umma kwa kila hatua. Jeshi la polisi limekanusha madai hayo likieleza kuwa hakukuwa na shambulio na tukio hilo lilitokana na ajali iliyosababishwa na Nkuna mwenyewe akiwa amelewa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho jeshi la polisi pia limeweza kutoa taarifa kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuendelea. Sasa nikusomee komenti za wadau mbalimbali namna ambavyo wameweza kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema siwaamini polisi hata kidogo. Yaani hapo tayari wameshampa kesi. Yaani mtu kalewa tena chakari, nyinyi wenyewe mmethibitisha saa aliandikaje? Alafu ujumbe umenyoka kabisa. Alafu unatumaje ujumbe polisi wakati mtuhumiwa akiwa polisi ananyang'anywa simu? Mwingine sema siku Chadema wakichukua nchi ya Isee, sijui polisi wataweka wapi sura zao. Mwingine sema mtu aliyelewa anashindwa kuendesha gari anawezaje kuandika ujumbe kwenye mtandao wa X? Mwingine sema mtu amelewa halafu au basi. Mwingine sema shikamoo Tanzania kwa namna ambavyo polisi wamekuwa wakifanya. Mwingine sema hao watu Chadema wanajiteka wenyewe, wanasingizia serikali, wapuuzi sana hawa. Mwingine sema halafu kuna mtu bado ana imani tuna jeshi la polisi. Mwingine sema wamelewa halafu wanasingizia wametekwa, punguzeni maneno yanayosababisha taharuki. Mwingine sema kwani siku moja mkisema ukweli kuhusu hawa mabwana mtakufa. Mwingine sema polisi toka mtetewe na mkuu wenu mmezidi kuwa wahovyo kweli kweli. Mwingine sema mnajua kujitetea nyie, mkifeli njama zenu bila kujua nyie ndo chachu ya rais mnayefanya akuchukiwe zaidi ni polisi. Mwingine sema t-shirt imemponza jamaa, hamna kingine. Mwingine sema kazi kusingizia watu, hamna lolote, hata hamwaminiki kwa sasa. Mtu mwingine anasema kwamba kazi nyinyi polisi hamna kazi kukamata watu na kuwabambikiza kesi. Je, mnajua ipo siku mtakufa? Mtu mwingine anasema kwamba hizi dharau kwa Watanzania ifike mahala ziishe, sio kwa sababu ya ukimya wetu ndio ukaamua ukisema unachosema tu, kwani ukikaa kimya kuna muda atakushikia mtutu useme. Mwingine anasema nani kashuhudia mnavopima kiasi cha pombe kwenye mdomo? Haiwezekani mpime nyie, muandike nyie, mtangaze nyinyi wenyewe. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Basi na kuachia video hii utazame namna ambavyo askari huyu akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea.
Tumemkamata mtuhumiwa anajulikana kwa jina la Vitus Nkuna, miaka 29. Huyu ni Mnyambwa, mjasiriamali na mkazi wa Mwangata, manispaa na mkoa wa Iringa, kwa makosa mawili: moja, kusababisha ajali, lakini la pili, kuchapisha taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii. Mnamo tarehe 30 ambayo ni jana, katika eneo la Mgongo, kata ya Nduli, barabara ya Iringa Dodoma, ndugu Vitus Nkuna akiendesha gari aina ya Volkswagen Touareg rangi nyeusi yenye namba za usajili T797 DYC alisababisha ajali kwa kugonga gari aina ya Toyota Probox rangi nyeupe yenye namba za usajili T975 EDC, mali ya kampuni ya Kings inayojishughulisha na usambazaji wa pombe, na ilikuwa gari hiyo ikiendeshwa na ndugu Godliving Moshi, miaka 35, Mchaga. Huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Mkimbizi, na kisha gari hilo la huyo mtuhumiwa Vitus alikimbia. Lakini baada ya ajali hiyo, mhanga wa ajali hii ambaye ndugu Moshi God Living aliamua kulifuatilia gari hilo na hatimaye kufanikiwa kulipata eneo hilo na kulizuia eneo la njia panda ya Mtwivila maarufu stendi ya Dodoma, ambapo mtuhumiwa aliligonga tena kwa mara ya pili gari hilo baada ya kuwa liko mbele yake. Lakini mhanga aliomba msaada kwa wakazi wa eneo hilo, kitendo kilichopelekea kutokea vurugu, kwa sababu aliomba msaada baada ya kuona kwamba mtuhumiwa huyu amegonga gari yake mara ya kwanza, lakini baada ya kuja akawa mbele yake akitaka kumzuia, lakini aligonga tena mara ya pili. Sasa vijana hao walikuwa ni wapiga debe eneo hilo la stendi ya Dodoma, ikataka kutokea vurugu, lakini ilisababisha huyo mtuhumiwa kushambuliwa na baadhi ya watu ambao hawafahamiki. Na katika eneo hilo la tukio kulikuwa na askari ambaye alitoa taarifa na kupata msaada kwa askari wengine ambao walikuwa doria barabarani. Askari walifika na kubaini mtuhumiwa alikuwa amelewa sana, huyu Vitus Nkuna. Walimchukua mtuhumiwa kuelekea kituo kikuu cha polisi Iringa, lakini gari yake ilishindikana hata kuiendesha, ilibidi asaidiwe na mtu mwingine kuendesha gari hilo kufika kituoni. Lakini baada ya kufika kituoni, mtuhumiwa Vitus Nkuna alipimwa ulevi na kukutwa na ulevi wa kiwango cha miligramu 453.4 za pombe kati ya mililita 100 za damu, ambacho ni kipimo ambacho tunakipima kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo ni ulevi ambao ni mwingi mno. Sambamba na hilo, mtuhumiwa alichapisha taarifa kwenye mtandao wakati hiyo tukio likiendelea akiwa kituoni, kwenye mtandao wa X kuwa ameshambuliwa na watu wasiojulikana akiwa barabarani mkoani Iringa, na baada ya mapambano na kupelekwa kituo cha polisi Iringa. Hapa nanukuu maneno yake kwenye mtandao kama alivyoandika: nimeshambuliwa na watu wasiojulikana nikiwa niko barabarani hapa Iringa. Baada ya mapambano barabarani tumefika kituo cha polisi Iringa, na viongozi wa Chadema wakiongozwa na Mheshimiwa Nyalusi wako nami, tutawajulisha kwa lolote. Hapa alikuwa anajulisha kwa maana wafuasi ambao ni jamaa zake wa karibu wapate hiyo taarifa. Lakini ujumbe huo baada ya kuwa umesoma ujumbe kwenye mtandao, kulikuwa na ujumbe mwingine ambao ulikuwa unaambatana na huo ambao umeandikwa na Hilda Newton katika mtandao pia, ambao unasomeka ifuatavyo, na nukuu: nimepokea taarifa kutoka kwa viongozi wa Chadema Iringa mjini, wanasema Vitus Nkuna amekamatwa na polisi waliokuwa wamevalia kiraia na amepigwa na kuumizwa sana. Mpaka sasa bado haijajulikana kapelekwa kituo gani cha polisi. Wakati huo Vitus Nkuna ameeleza kwamba alipelekwa kituo cha polisi Iringa na alifuatwa pale kituoni na mtu ambaye ni kiongozi wa Chadema. Hata hivyo, taratibu za kisheria ziliendelea kituoni na kisha mtuhumiwa alidhaminiwa na mtu aitwaye Frank Nyalusi ambaye ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa. Mara baada ya mtuhumiwa kupata dhamana, mtuhumiwa alichapisha tena ujumbe mwingine kwenye mtandao wa X ambao na unukuu: tunatoka kituo kikuu cha polisi Iringa na naelekea kwangu. Kesho tutajua nani alikuwa wanataka kunikamata barabarani usiku huu kwa kunizuia mbele na nyuma. Tutajuza umma kwa kila hatua. Hizi ni taarifa zingine ambazo alichapisha, lakini kimsingi mtuhumiwa baada ya kuwa amefanya tukio la ulevi na kugonga gari ya mtu ambaye tumemtamka hapo, gari alipelekwa kituoni na gari ya yule victim ilipelekwa kituoni na yeye mwenyewe, na alidhaminiwa kupitia kwa kiongozi wake huyu anaitwa Frank Nyalusi. Lakini ameendelea kuchapisha kwamba kuna watu ambao walimzuia mbele na nyuma, huku akijua sasa kwamba yeye alikuwa ni mlevi na amesababisha ajali na alifika kituoni na akapewa dhamana. Sasa hii ni kutaka kuleta taharuki kwa watu na kuonyesha kwamba matendo kama haya yanajiendeleza kama alivyokuwa anatoka mengine matukio kwenye mtandao ambao ni ajabu. Kwa mtuhumiwa aliripoti kituoni leo tarehe 1 kuhusiana na tukio la ajali. Hata hivyo anaendelea kuhojiwa kuhusiana na kosa la kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni na kutaka kuzua taharuki kwa wananchi. Kwa sisi tunaendelea na uchunguzi wa taarifa hii na atafikishwa mahakamani kwa matukio yote mawili, la kwanza la kusababisha ajali, lakini pia na ile la ulevi, lakini pamoja na ile la kuchapisha taarifa ambazo ni za uongo katika mitandao ya kijamii. Kwa sisi tunatoa onyo kwa watu wa aina hiyo, kwa sababu huo ni uvunjifu wa sheria. Tunayo Cyber Crime Act ambayo itatoa mwongozo wa namna ya kumshughulikia huyu kisheria. Kwa hiyo tunakamilisha uchunguzi, na baada ya kukamilisha uchunguzi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu hizo tuhuma zake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.